Tukiachana hayo, chama cha wauguzi humu nchini kimeonya kuhusu kutatiza huduma za afya kote nchini iwapo kaunti zitashindwa kuajiri wafanyikazi wa mpango wa afya kwa wote kwa masharti ya kudumu kuanzia tarehe 1 mwezi Septemba mwaka huu. Katibu mkuu wa chama hicho Seth Panyako akijibu kauli ya mwenyekiti wa afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki aliyepinga agizo la waziri Duale alisisitiza kuwa agizo hilo lazima litekelezwe.
I heard the governor for Tharaka Nithi Njuki saying that he want the money first, resources first, then UHC can be converted. I want to remind him that the Constitution and the County Government Act are very clear. The Constitution says resources follow functions. So the function of transferring this UHC staff to permanent and pensionable must happen first, then the resources will follow. We are telling them that if this conversion does not take from 1st of September, we will camp at the headquarters of all governors in this country until those letters are issued. We will make sure no work goes on.
Solidarity forever.